Iko Nini. So on Monday kuna vile Natalie Githinji alikuwa na trend, na alikuwa na trend for all the wrong reasons, because apparently alikuwa kwa show yake ya NTV and there's something controversial that she said. So wacha tusikie kile alisema, alafu tukame back tuone kama alikuwa na deserve the cancellation.
Telling you, nikaa nilisahau Thursday huwa tunafanya theme ya
Reggae. Ni vile upendi reggae.
Sipendi. Sasa nimeamka nimevaa, alafu naona kakofia kako, niko like, mzee wa kale, kumbe leo ni reggae.
But nilikuambia siku moja ndakupeleka Aluta. Ushaenda Aluta ya reggae? Si Aluta.
Niende nikafanya hizo vitu mnafa wanakaa kunuka.
Hapa tu, hapa tu.
Hizo aluta za nini ziuka kunuka jasho.
Hapana, kuna Aluta safi.
Wasi wanakaa wananuka jasho, hakuna aluta safi.
Kuna reggae mpaka za Monday watu wanaenda pale wamedunga masuti.
Unajua, first things first, ndo ujue place ya reggae lazima kukuwe na kauchafu.
Yeah.
Utamu wa reggae ni kauchafu fulani,
Yeah, so nacheki. Udem alisema kuna vile akiendaga hizo ma events watu wananuka jasho, alafu anasema utamu wa reggae ni ka uchafu fulani. So hii ndio story iliend up imeleta like all this controversy. Of course mnanijuaga mimi ni someone who loves a reggae music. Mpendaga sana ku quote a lot of people. I think majuzi the previous show kuna time nilikuwa na quote tukiwa na kina Rapcha, nilikuwa na quote Morgan Heritage, where is the black man's paradise. Unakumbuka pia nikiquote My Time ya Barrington Levy, I need nothing to be a man because I was born a man. So mi ni mse napenda reggae sana. Do I disagree with what this girl said? No. Like Kenya, we have a jasho problem, najua, and it's not just about reggae music. Tuko tuna hiyo a jasho problem. Kenya inakuwaga like one of those places where sometimes I don't look forward to meeting people. Kuna wase wengine wanakuwaga like, mwaf ni aje jo, si tupatane. Alafu naogopa, niko like damn, maybe unse tukipatana itakuwa nanuka jasho, alafu itaenda up ikini stress. Because mu husemaga, mu jitetea live, nasemaga whatever I lost it come to eyesight, because I can't see. Kasa hizi vile nimetoa hizi specs, siwezi ona chochote. Sasa hizi hata uniambie nisome hizi box, I literally kitu kama hii ndio nisome, lazima nilete karibu, ama yes, lazima nilete karibu hivi ndio niweze kuisoma, otherwise I can't see anything. But jasho naweza inusa from pale kwa mlango, like uko mbali. So na understand udem akisema. I think the only problem I have with the statement is alienda up akisema ni reggae peke yake, but it's a Kenyan problem. Of course itakuwa predominantly itakuwa wase wa reggae, and not wase wa reggae, wase wa ghetto, and ghetto naturally watu wanapenda reggae music, but kuna shida ya jasho. Hiyo ni kitu moja lazima tu accept toka wa Kenya. Kuna watu wengi wanatembea wakinuka na tumekam tukainormalize. Hata hii ujinga ya fala inakam inatoa kiatu, the whole place inanuka. That's not normal. Unajua, that's not. So I think maybe her saying the genre was disrespectful, but this is the most popular form of music in Kenya. So that's also true to a certain degree. Wacha tusikie vile hii conversation iliisha.
jasho kwa umbali, ujaze jaba huku.
Hapana, hiyo kama fellow Rastaman hiyo nimekataa. Watu Rastaman is a peaceful man.
Rasta
Kuna watu wasafi sana. Bedhe ndakupeleka Aluta safi sana.
For real.
Watu wananuka manukato kila kitu.
Hakuna siku trust, but anyway, it is what it is. You have to know na chill na kina nani, your favorite chocolate.
Macheki. So alikuwa anasema kuna wasi wa reggae wasafi. Yes, kuna wasi wa reggae wasafi. Hata ukifikiria juu ya like reggae DJs, there's a lot of reggae DJs Kenya wale ni wasafi. But ikikam to reggae fans, trying kuangalia hata ukiendaga like reggae concerts hapa Kenya zinakuwaga like some of the most insecure places, and I don't know why wase wa reggae wa Kenya au assume just because they're from the ghetto we are supposed to somehow justify the crime ama kitu kama hiyo. But me, I say this as someone who loves reggae music, and I have to say the truth that it's not normally one of the best places kuwa. Kutakuwaga na raya unapata jua haijaoga, on top of that haija brush meno, alafu iko hapo juu iko juu ya jaba, alafu inaongea mob ikisema vile Rastaman this, Rastaman that, uko like buda we si Rastaman. Alafu pia another thing lazima ujue, like reggae musicians waga ni maceleb. Hizi ni maraya zingine. I think tushaibongaga juu ya Turbulence the first time Buo Buo alikujaga Kenya, alikuwa ampigilia ma Timberland zingine, tuko na feel kama tuna need kumnyang'anya. Alafu nakumbuka Michael Rose, Black Uhuru, Michael Rose, vile alikujaga Kenya alikuwa ampigilia ma Air Force One zingine zile hazijuani. Alafu kumbuka pia si tukihost Glenn Washington hapa alikuwa amevaa manukato. Hiyo ni kitu moja hata ile hii anaanza kuambia huyu msee alifika hapa, hiyo koloni yake ikatandika the whole studio. Studio ilikuwa inanukia kabisa. But still Kuna shida ya jasho Kenya. I don't think it's a reggae thing. I think, okay, let's get it away from reggae. Reggae, I think it's more about reggae concerts and security. Insecurity inakuwaga kibao sana. But ikikam to jasho, it's a Kenyan thing. Like inakuwaga like out of every, I'd say maybe 10 Kenyans you meet, 6 watakuwa ni raha za jasho. Wanne, wawili watakuwa ni wasee wale na wako hivi hivi, alafu wawili watakuwa sasa ni wasee you are pleasant to be around. And that's just a Kenyan thing. And Kenya is a country that I feel like saizi, if I had a big company, one of the things that I'd produce ni deodorant soap. The deodorant soap is, it helps you not sweat and it helps you also stay fresh. So unabaki ukiwa poa, 'cause a lot of people shower, stakata, but ukishafika a certain age, showering is not enough. You need to also put something to suppress the sweat, and it's something that doesn't happen in Kenya. So in the process, we end up with a jasho problem. And I guess the only thing naweza sema juu ya Natalie ni maybe aliwekelea wase wa reggae hii story, wase wa reggae peke yake, but it's a Kenyan problem. And not just a Kenyan problem, pia nishaichekigi like kuna mafala uzushaga sana ati I think wanasemaga ni stinky Africans, eh? Kuna hizi ma countries au semaga that tunatupa, and unapata si uoga, like Waafrika wengi sana si uoganga, inakuwaga like every day msana oga, but as tunaoga kuna kuwaga na hiyo aspect ya ukishamaliza kuoga unajipea shughuli, alafu after some point unaanza kunuka jasho na unashindwa kwa nini watu wataki kuwa around wewe. And yeah, like I think for a lot of adults hapa Kenya inakuwaga like we actually don't know that deodorant is something that's important, and that's why deodorant soap needs to be sold in this country. So ase mko na mamilioni mnatry kuziosha, ziosheni na sabuni, yeah, nacheki. So but wacha nicheki some of the comments zile zilitokea kwa history ya Natalie Githinji. So ilikuwa Natalie Githinji is just cringe on TV. She's trying too hard, which I applaud, but it's just too much. She needs to research more, find her footing, be calm and just a little calm. Okay, sawa. Kuna Aleki Donald alikuwa ameandika, why would Natalie Githinji spew such nonsense as a presenter? What happened to media ethics? Which media ethics are we talking about here? The fact that alisema some fans wananuka, because I don't think alisema all fans wananuka. Alisema the probability of, and it's high in those 100% reggae clubs. Usiangalie hizi akina sijui K1, Reggae Thursdays, KSG what, hizo there is no jasho problem. Ukienda the root huko chini, there is a jasho problem. Alafu bado kulikuwa na Brian Ajon alikuwa ameandika, Natalie Githinji sparked outrage among reggae fans after openly stating on air that she hates reggae music. While hosting a reggae show, she criticized its fans, calling them dirty, a remark that did not sit well with fans. So yes, I understand hii part ya singling out the genre, but there's a jasho problem in Kenya. Then kuna nani tena? Yes, so yeah, that was stories za Natalie. Kuna watu wamebonga juu ya media ethics. I don't think it's a media ethics thing. And I think ushaisikiaga nikicriticize masculinity channels za hapa Kenya. One thing that I normally talk about is they don't teach people how etiquette is important, like just how not stinking inakuwaga important sana. Like unaweza fika area zingine alafu ubaki umemiss out on opportunities because unanuka jasho. Na shida ya kunuka jasho, kuna kuwa na hiyo kitu inaitangwa ni nose fatigue. So nose fatigue inamaanisha like if you stay for so long, or maybe without even showering, your nose ends up cancelling your smell ya your armpits and everything, and all you can smell is the new stuff around you. So that can happen. So I say this as someone who loves reggae music, najua, and nimesikiza roots culture nikiwa like when I used to do my first radio job, ilikuwaga YFM. Nilikuwa na do show ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa Gota. So Gota ndio ilienda up ikizaa Goteana ya Ghetto Radio. So ilikuwa na do show ilikuwa inaitwa Gota. Gota ilikuwa inatokeaga on Sundays at 2 p.m. I used to play nothing but reggae music. Na hizo siku nilikuwa naitagwa Mr. Humble. Why? Because of ile ngoma ya culture, I'm a humble African. Pia mimi itakuwa like on a random day utanipata nikisikiza Dennis Brown, najua utanipata nikisikiza akina Tony Rebel, utanipata nikisikiza nani tena, Gregory Isaacs. Kwa sababu ni mse old school. Kama ni dancehall itakuwa kina Mad Cobra, Itakuwa nani? Yellowman. Itakuwa nani tena? Spragga Benz. Unajua, so I know my reggae music, and with that in mind, I also know that we have a jasho problem. And so the part maybe that could have been changed is for Natalie to be hosting a show ama a segment ya reggae and for her to say that she doesn't love it. Hiyo unajua, as a presenter you have to pretend that everything unafanya inakubamba kabisa. Unajua kwa podcast unaweza kama mwambie so leo jua kuna vile nimeboeka jua, but kwa radio you have to put this ka facade and this ka fake whatever, you have to pretend that everything is great and you're having the best day of your life and you love reggae music and love what. So I would want her to research on that, but ikikam to history ya jasho, especially sisi as men, man, we need to think about that. Like there's like a jasho problem. Alafu ikikam to girls, I don't think there's a jasho problem, but kuna kuwaga na hii, kuna kuwaga na ka scent fulani ile madem wametoka ocha waga nayo. I don't know, there's like a soap they use. Alafu ni madem wengi sana. Ukiwa katikati ya tao umesimama pahali ukipitwa na madem, unajua hawatoki ma area za kifahari, utasikia hiyo smell. I don't know what it is. It's not si a jasho, but it's some cheap body spray or something inakuaga. So yeah, sorry to say, but yeah, nitashinda nikirepeat, we have a jasho problem. Iko Nini.